Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amemshambulia kwa maneno makali Rais Paul Kagame wa Rwanda akimfananisha na Adolf Hitler. Félix Tshisekedi amesema Paul Kagame alikuwa akitenda kama Hitler na kuongeza na ahidi ataishia kama ilivyokuwa kwa Hitler. Rais Tshisekedi ambaye yupo kwenye kampeni ya kuwania urais kwa awamu nyingine alikuwa kwenye mkutano wa hadhara huko Bukavu, jirani na mpaka na Rwanda. Mara nyingi amekuwa akishutumu Rwanda kwa kuwasaidia waasi waliopo mashariki mwa DRC, jambo ambalo limekuwa likikanushwa. Msemaji wa serikali ya Rwanda ameielezea kauli ya Tshisekedi kuwa ni ya sauti ya juu na kitisho cha wazi. Ikiwa zimesalia wiki mbili tu hadi uchaguzi ufanyike, Tshisekedi anawania kushinda urais kwa awamu ya pili, wakati kukiwa na changamoto ya waasi wa Kitusi wa M23 ambao wanaendelea kusababisha machafuko. M23 wamekuwa wakishikilia maeneo ya Kongo na kuwalazimisha maelfu ya watu kukimbia makazi yao. Akizungumza usiku wa Ijumaa hii, Tshisekedi aliwaambia wafuasi wake kuwa atamwambia Kagame amekutana na kiboko yake ambaye amedhamiria kumzuia na kuilinda nchi yake. Hitler aliyesababisha vifo vya mamilioni ya watu wakiwemo Wayahudi milioni 6 kwenye Holocaust aliishia kujiua yeye mwenyewe alipokuwa amejificha kwenye nyumba ya chini ya ardhi huko Berlin, Ujerumani mwaka 1945. Huko nyuma, Tshisekedi alimuelezea Kagame kama adui wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Et pour terminer ce point sécuritaire, je vais m'adresser au président rwandais Paul Kagame pour lui dire ceci. Puisqu'il a voulu se comporter comme Adolf Hitler en ayant des visées expansionnistes, je lui promets de finir comme Adolf Hitler.
Na kwa kumaliza kipindi hicho hivi, huyo kiongozi wa Rwanda Bwana Kagame, yeye anapenda kuwa kama vile Hitler ule wa Jerumani mulijua. Sasa mimi nasema kama nitamaliza mambo yake na kiburi yake.